Eleweka.
Yaani kama Mungu amekutia mafuta, utaenda tu.
Amen.
Itakuwa tu.
Amen.
Itatokea tu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Si kila madhabahu, si kila jamii itakupokea hivyo ulivyo. Kuna mahali ukienda lazima uwe mtakatifu sana. Akaja huyo nabii mwingine kutoka nchi za mbali, akasema, akathibitisha. Kwa hiyo hata siku ninawekewa mafuta si ndo ya kwanza.
Amen.
Tayari alikuwepo. Walikuwa wanajua Apostle Bilali umekaa mahali ambapo sio pako.
Amen.
Ndio maana ukianza kuachilia vitu vinatoka vitu vya kitume, vinatoka vitu visivyo vya kawaida.
Amen. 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 Amen.
Hawawezi kukuelewa.
Amen.
Lazima uende uambatane na madhabahu itakayoachilia vitu vinavyofanana na wewe.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo sio kwamba unakataliwa, ni kwa sababu haupo mahali pako sahihi. Kuna mahali sahihi ukikaa utaona kila kitu kinaenda, utaona kila kitu kinafunguka, utaona huduma yako inafunguka, kuomba kwako kunafunguka, maono yako yanastawi siku hadi siku.
Amen. Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu uko mahali sahihi.
Amen.
Sasa mimi naweza nikawachukia watu bure. Mimi wananichukia watu, hawanipendi, wananisema vibaya, wanachukia ninapoenda kuhubiri redioni. Mimi na mission za kitume, wewe una mission za nyumbani nyumbani, za hapo hapo kwa hapo.
Amen. Amen.
Lakini si wengine, ni wale wana wa manabii waliosema hapa mahali hapa hatutoshi, turuhusu twende mpaka kule Jordan tukakate miti, tupaongeze, tupatanue.
Amen. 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 Yes. Yes.
Nakwambia kama uliyeambatana sio wa saizi yako hawezi kukuruhusu, atakuzuia. Lakini sisi lazima tuambatane na madhabahu ambayo Bwana ameiachilia, ituruhusu kwenda mbali, ituruhusu kufungua mipaka, ituruhusu kwenda mashariki, ituruhusu kwenda magharibi, ituruhusu kupeleka injili kila mahali pasipo mipaka ya kidhehebu wala mipaka ya kidini, kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Mimi sijui kama unaelewa.